Kwanza kura zilizopigwa ni 27, kura halali ni 27, hakuna kura iliyoharibika hata moja. Nafasi ilikuwa ina wagombea wanne na nafasi inatakiwa mtu mmoja. Alf sasa sijui James Toria amepata kura moja. Halid Brown Mwakrasa amepata kura 3. Mikidadi Uledi Musa amepata kura 20. Sebastian Salum Mohamed amepata kura 3. Mshindi wetu ni Mikidadi Uledi Musa.
Kwa majina naitwa Mikidadi Uledi Musa, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kata ya Mabatini. Kwa kweli swala la uchaguzi lilikuwa ni gumu sana mwanzoni, lakini tunamshukuru Mungu mambo yameenda vizuri. Uchaguzi ulikuwa wa huru na wa haki, na kila mgombea ameshukuru, uchaguzi ulikuwa wa huru na haki. Kikubwa ambacho nataka niahidi ndani ya kata yangu ya Mabatini, cha kwanza ni kuwaweka vijana pamoja, tuwe na ushirikiano na matawi yetu, viongozi tuwe tunazungumza swala moja. Kikubwa tutaangalia fursa ambazo zinapatikana ndani ya kata yetu ili tuweze kuzitoa kwa vijana ambao tunawaongoza. Na mambo mengine tutaendelea kulinda na kujenga ule ujamaa ambao tunasisitizwa kila siku na chama. Kama mwenyekiti ndani ya jumuiya ya kata Mabatini, sisi jumuiya ya kata Mabatini tuna changamoto ya kutokuwa na mradi wa vijana. Sasa kipaumbele changu ndani ya mwaka wa kwanza wa uongozi wangu ni kuhakikisha tunapata kitega uchumi ambacho kitatusaidia vijana wa kata ya Mabatini. Ndio kipaumbele changu cha kwanza na nitakifanya ndani ya mwaka wa kwanza wa uongozi wangu. Cha kwanza tunatakiwa tuunde kamati mbalimbali ambazo zitakuwa zinawaongoza hawa vijana. Pia ili kuwajenga vijana pamoja, lazima tuanzishe mabonanza mbalimbali ambayo yataweka pamoja. Alafu kitu kingine inatakiwa tushirikiane na taasisi mbalimbali ili waweze kutoa elimu ndani ya kata yetu Mabatini kuhusu hao watoto wa mtaani nini na madhara yake. Nadhani tukifanya hivyo tutawajenga, tutawaweka pamoja wale vijana wetu, na masuala kama hayo, matatizo kama hayo, changamoto yatakuwa yamefanyaje, yameondoka katika kata yetu ya Mabatini.
Naitwa Saidi Abdallah Saidi, ndiye katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mabatini. Yapo mengi ambayo ninataraji na ninapenda niyatekeleze kwa kipindi cha awamu yangu ya miaka 5 kama katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasemea na kufuatilia na kuzitatua changamoto za vijana zinazowakabili ndani ya kata yetu ya Mabatini. Kwanza, kuna mikopo ya halmashauri ambayo nadhani kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kabisa asilimia, kuna mgawanyo wa asilimia kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Nitahakikisha ninalipambania hili ili na kata yetu ya Mabatini vijana waweze kunufaika na kile ambacho serikali kuu inakileta kwa ajili ya kuwainua vijana waliopo katika kata mbalimbali ndani ya nchi yetu ikiwemo na kata ya Mabatini. Hivyo nipende tu kusema kwamba nitaenda kutumika na kuitumikia jumuiya hii pamoja na vijana wote wa kata ya Mabatini na kuweza kuhakikisha fursa zote zinazokuja vijana wanazipata na kuzishiriki kama vile inavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Sebastian Salum Mohamed. Sintokuwa na mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba kura zangu hazikutosha. Kwa hiyo uchaguzi huwa hakuna kushindwa, bali kuna kura kutokutosheleza au kuna watu kumruhusu mtu fulani aendelee, lakini niye bado muendelee kukijenga na kukiimarisha chama. Niseme kampeni zimeisha na tumeshampata mheshimiwa mwenyekiti, tumepata katibu, na mimi hasa kwa uzoefu nilionao, Jumuiya ya Umoja Vijana tupo kwa ajili ya kukipambania chama na kuweka ulinzi ndani ya chama. Kwa hiyo kongole kwa mheshimiwa mwenyekiti pamoja na katibu, tutaona nafasi hizo zinazokuja. Kwa hiyo na wajumbe wote walioweza kuteuliwa katika mkutano maalum wa uchaguzi siku ya leo. Mimi sina mengi zaidi ya yote, nitakwenda kutoa ushirikiano wa dhati wa kile ninachokifahamu nje na ndani ya chama chetu.